Mtazamaji na msikilizaji, ni Jumatatu tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka 2026. Karibu katika habari zetu za runinga ya New Life Africa International, runinga inayotamba nchini na Kenya na kimataifa. Wasomaji wenu ni Neema Adhiambo.
Samuel Masilo.
Vidokezo: matokeo ya maskauti New Life Africa International,
Mengi kuhusu akili ya kawaida.
Mashindano ya hisabati yani Math Contest.
Michezo.
Usibonyeze kidude, andamana nasi hadi tamati. Habari kamili. New Life Africa International yafanya vyema katika mashindano ya maskauti yani Interpatrol yalifanyika katika shule ya Nyondia kule Naivasha. Kwa habari zaidi tuungane na ripota wetu.
Interpatrol Scout Competition was held at Nyondia Senior School, Naivasha. The Scouts were accompanied by Commissioner Zipporah Thuo, Scouter, Teacher Solomon Akumba. The team did so well at County Interpatrol Competition. Our patrol leader Lucky Auma got the medal award of the best patrol leader in Chipukizi category in the whole Nakuru City. For the information, visit YouTube Club New Life TV. Competing leaders were Lucky Auma, patrol leader, Margaret Deborah, quartermaster, Lucy Mugure, first aider, Monica Nduta, scribe, Mary Wangui, librarian, Blessing Sachil, den keeper, Blessing Moraku, Whitney Hazel, assistant patrol leader, Dorcas Ayondi, sub. Reporting for New Life Africa International TV Nakuru, my name is Whitney Hazel from grade 7.
Akili ya kawaida ni nini? Je, manufaa yake ni yapi? Habari zaidi tuungane na ripota wetu.
Akili ya kawaida ni nini? Akili ya kawaida ni uwezo wa kufikiri. Akili ya kawaida ni nini? Akili ya kawaida ni uwezo wa kufikiri na kuchagua jambo lililo sawa bila mtu kukuambia kila mara. Ni ile sauti ndogo akilini inayosema hii ni sawa au hii si sawa kabla ya kutenda jambo. Akili ya kawaida haifundishwi darasani, lakini inatusaidia kuishi kwa heshima na kuepuka matatizo. Kwa mfano, tunazungumzia akili ya kawaida kwa sababu wiki iliyopita wanafunzi kadhaa walipatikana wakitumia maabara ya kompyuta kutazama maudhui yasiyofaa badala ya kufanya masomo. Tukio hili lingeepukika kama kila mmoja angetumia akili ya kawaida au ukipenda common sense. Kwa hivyo, tunapokuwa kwenye maabara ya kompyuta, tuepuke kutazama maudhui yasiyofaa kama vile picha au video chafu mtandaoni zinazoathiri afya zetu na hata kurodesha maadili yetu. Jiulize, je, hili nitakalolifanya linanijenga au linanibomoa mustakabali wangu? Maabara ni chumba cha kujifunza pekee. Akili ya kawaida ni mali. Ukitumia shule itang'aa. Nikiripotia runinga ya New Life Africa International, ni mimi wenyu Vivian Omari kutoka darasa la saba.
Mashindano ya hisabati yani Math Contest kati ya Anesta Prestige, Adelaide, Crisco, Luther King na New Life Africa International hufanyika Jumamosi tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2026 katika shule ya Anesta Prestige Campus saa 2:30 asubuhi hadi saa 9 mchana. Kwa habari zaidi tuungane na ripota wetu.
Habari njema kwa wanafunzi watahiniwa wa gredi ya sita na gredi ya tisa. Tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2026, wiki hii, siku ya Jumamosi, tunatarajia kushiriki katika mashindano ya hisabati, yani Mathematics Contest. Kama watahiniwa, hii ni fursa yenu ya kujipima, kushindana kwa heshima na kuonyesha bidii yenu. Mashindano haya yanatarajiwa kufanyika katika shule ya Nesta Prestige. Gredi ya sita hadi gredi ya tisa, tunawahimiza mjiandae mapema. Kagua fomula, fanya mazoezi ya zamani, kuja shuleni wakati ili ujiandae kabla ya masomo kuanza. Kumbuka, uaminifu ni ushindani. Shindana kwa nguvu zako. Alama halisi zinajenga mustakabali. Walimu wa hisabati wamesema wako tayari kuwasaidia. Tarehe 13, tuonyeshe kuwa sisi wana New Life tunaweza. Nikiripotia runinga ya New Life, ni mimi wenyu Catherine Gada kutoka gredi ya tisa ya nane.
Nawatakia kila la heri.
Michezoni, timu ya New Life Africa International ya wavulana yaibuka washindi katika mashindano ya shule yaliyofanyika katika shule ya Langalanga. Na ughaibuni, klabu ya PSG yanyakua kombe la masikio makubwa, yaani UEFA Champions League, baada ya kuilaza klabu ya Arsenali magoli 4-3 kwa njia ya matuta. Kwa habari zaidi tuungane na ripota wetu.
Mashindano ya soka baina ya shule yalifanyika Ijumaa tarehe 5 Juni mwaka 2026 katika shule ya Langalanga. Timu za wavulana na wasichana za New Life Africa International zilishiriki katika mashindano hayo. Timu ya soka ya Nlai ilionyesha kiwango cha juu na kupata matokeo mazuri. Robo fainali, Nlai 1-1 Karol. Nlai ilishinda kwa mikwaju ya penalti. Nusu fainali, Nlai 2-0 Langalanga. Fainali, Nlai 1-0 Crisco. Timu hiyo chini ya uongozi wa kocha wao Bwana Tobias pamoja na walimu Bwana Emmanuel na Bwana Kevin imefanikiwa kufuzu kwa mashindano ya ngazi ya kanda yatakayofanyika wiki hii katika shule ya Kenyatta. Tunawapongeza wachezaji, kocha na walimu kwa mafanikio haya makubwa na tunawatakia kila la heri wanapoelekea kushiriki mashindano ya kanda. Hongera Nlai. Kwa upande mwingine, mashindano ya UEFA Champions League yalifika tamati tarehe 30 Mei mwaka 2026 kwa fainali ya kusisimua kati ya Arsenali na Paris Saint-Germain. Ndoto ya Arsenali ya kutwaa taji lao kwanza kabisa UEFA Champions League iligonga mwamba baada ya sare ya 1-1 kuamuliwa kwa mikwaju ya penalti, ambapo PSG iliibuka mshindi kwa mabao 4-3. Beki wa Arsenali, Gabriel Magalhaes, alikosa penalti ya mwisho kwa maamuzi baada ya kupiga mpira juu ya lango, jambo lililoipiga PSG ushindi na taji hilo. Hongera kwa Paris Saint-Germain kwa kutwaa ubingwa wa UEFA Champions League kwa msimu wa pili mfululizo, mafanikio makubwa yaliyodhihirisha ubora wao miongoni mwa klabu bora barani Ulaya. Nikiripotia runinga ya New Life Africa International, ni mimi wenyu Blessing Shale kutoka gredi ya 8.
Je, wajua? Je, wajua kwamba chai ikiwa moto sana ulimi hujifunza kuvumilia kwa sekunde chache kabla ya kulalamika? Je, wajua chai ikiwa moto sana ulimi hujifunza kuvumilia kabla ya sekunde chache? Samahani, kwa sekunde chache kabla ya kulalamika? Je, wajua kwamba chai ikiwa moto sana ulimi hujifunza kuvumilia kwa sekunde chache kabla ya kulalamika? Nikiripotia runinga ya New Life, ni mimi wenyu Neema Adhiambo kutoka gredi ya 6. Sasa wajua. Kwa habari hizi na nyinginezo, tembelea YouTube yetu New Life Africa International TV Nakuru, hashtag Raising Leaders for Tomorrow. Like, comment, share na usisahau kusubscribe. Shukran.